33. Ipo nguvu ya Mungu katika kutoa sadaka kwa njia ya maombi. Tumeangalia ataamuru baraka ije kwako, na baraka itakapokujilia usidharau wengine. Tulikwenda Bwana akiamuru baraka kuja kwako itaacha alama ya mshangao kwa mwamini. Asifiwe. Unajua kitu ambacho hujakitarajia, kitu ambacho yani katika akili yako kimefika mwisho, kitu ambacho hujadhania kama utakipata, utakapokipata lazima kinaacha alama ya mshangao. Mtakatifu anabaki na alama ya mshangao, anashangaa matendo makuu ya Mungu, anashangaa ukuu wa Mungu, kwamba Mungu amemtendea mambo makuu. Kwa hiyo anabaki na alama ya mshangao. Tena Daudi alikuwa ni mtoto mdogo tu, yani ni kijana mdogo sana. Lakini Daudi, Mungu alipomuita kuwa mfalme, Mungu alipomchagua kuwa mfalme, Daudi alibadilika katika historia yake. Daudi alibadilika katika kiroho chake. Daudi alibadilika tena makuu. Alipokuwa amempiga yule Goliath, watu walishangaa. Wana wa Israeli walimtukuza Mungu kupitia Goliath, kupitia Daudi. Wana wa Israeli walimsifu Mungu kupitia Daudi. Kwa hiyo nasema ya kuwa baraka zitakapokujilia utamshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utamshangaa Mungu, utamtukuza Mungu. Ayubu, jana niliongea, Ayubu alibadilisha, Mungu alimbadilisha, Baba alimbadilisha, Baba alibadilisha maisha yake. Lakini Ayubu Bwana alipomjilia alimbadilishia maisha, na alipombadilishia maisha Ayubu akamtukuza Mungu. Ayubu akasema, wewe ndiwe Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Ayubu akarudishiwa watoto, Ayubu akarudishiwa mali, Baba akamjilia Ayubu. Ninaamini asubuhi ya leo ya kuwa Mungu yuko mahali hapa na atakujibu lile unalolihitaji. Akauliza, wewe ni nani? Yoshua akasema, Yoshua alimuuliza yule, akamwambia wewe ni nani? Akasema mimi ni jemedari wa Bwana wa majeshi. Nisikilize, wana wa Israeli walishinda Yeriko. Kuta za Yeriko zilianguka, nilisema jana. Kuta za Yeriko zilianguka chini. Wana wa Israeli wakamshangaa Mungu. Wana wa Israeli hawakuamini amini. Kama wewe usipo, yani baada ya Mungu kukutendea leo, hutaamini amini. Utakuwa na mashaka mashaka hivi na kiwewe kiwewe fulani hivi. Hivi ni mimi kweli? Hivi ni mimi Mungu amenitendea kweli? Hivi ni mimi? Utakuwa na kiwewe kiwewe, unashangaa shangaa. Nisikilize, hata wana Israeli walishangaa shangaa. Imekuwaje au Yeriko kubomoka? Imekuwaje ngome hizi kubomoka? Leo Mungu anaenda kubomoa ngome zako. Leo Mungu anaenda kuondoa ugonjwa. Leo Mungu anaenda kuondoa mateso. Leo Mungu anaenda kuondoa unachokifikiria. Kile ambacho umekishindwa, Mungu anaweza. Kile ambacho ukiwezi, Mungu anaweza. Kile ambacho ukiwezi, Yesu anaweza. Baba anaenda kufanya mambo makubwa. Baba anaenda kuonekana kwako. Baba anaenda kuonekana kwako. Nisikilize, Yeriko ilianguka chini na watu wakabaki wanashangaa. Wana Israeli, Biblia inasema wakaanza kumshangilia Mungu, wakaanza kumtukuza. Unaweka tegemeo, hakukusaidia tena, badala ya kukusaidia ndo anakusema vibaya tena, badala ya kukushauri ndo anakuvunja moyo. Nisikilize, yupo mwanaume wanaume, yupo Simba wa Yuda, yupo Bwana Yesu. Nisikilize, usikate tamaa, Yesu yupo. Baraka za Mungu, Biblia inasema zitakujilia, na maandiko haya sio ya kubahatisha. Maneno ya Mungu ni amini na kweli, ya kuwa baraka za Mungu zipo, nao zitakujilia asubuhi ya leo, na zitakapokujilia, Biblia inasema zitakupata. Bwana Yesu asifiwe. Alipopata mtoto wa uzeeni, Biblia inasema pale alipokuwa anatabiriwa, Sara anaambiwa na wale na Mungu kwamba utapata mtoto makani majira kama hii. Sara alicheka.
Kwa sababu alikuwa haamini kile anachoambiwa. Sara alicheka sana. Hata Sara alicheka, alishangaa. Akaanza kucheka Sara. Leo ni ya tofauti. Siku ya leo nilisema jana ya kuwa mbinguni watashangilia sana, lakini na duniani utashangilia sana. Maana siku ya leo Bwana yuko hapa. Bwana anakwenda kutoa majibu mahali hapa. Bwana yuko mahali hapa kujibu hitaji la moyo wako. Inatakiwa uwe na imani. Inakupata kwa sababu ya kuwaza. Nisikilize, unalo tumaini jipya asubuhi ya leo. Bwana atakwenda kukugusa. Bwana atakwenda kukuinua tena. Nisikilize, niliongea siku ya Alhamisi nikasema watifu wake wa sahare, na ameniambia yuko tayari kutoa majibu. Nisikilize, Baba atatoa majibu asubuhi ya leo. Lakini nikwambie neno moja, ili Baba atoe majibu ni lazima wewe mwenyewe.
Asubuhi ya leo ni asubuhi ya kipekee sana. Na nilisema itakuwa ni asubuhi ya kitofauti. Ukiwa umetulia mbele za ndivyo ilivyo, maana Bwana anatuwazia mema. Ikapasakarabasi. Wakati huu
Bwana uliofanya vyote vilivyojaza katika nchi na vyote vilivyojaza bahari. Bwana, niko mbele zako nikilileta kundi hili ambalo Bwana liko mbele ya madhabahu hii. E Mtakatifu, rikamasembeliada yabarabose rima ya doli bakai rika ya basete rika ya baba yabadabaide ibanase yeparababa ikana maide yabadabaira yabadabaide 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 yabadabaide.
kama vile Ezekieli alivyotabiria ile mifupa, uhai ukatokea. Hebu itabirie bahasha hiyo. Ni haya maalum kwa ajili yako. Karibu.